Kasongo.
Tunao tunaoita ngiri, ila jina jingine tunamuita officer na jina jingine tunamuita Kasongo. Tunamuita Kasongo kwa sababu ya dume. Dume ndo tunamuita Kasongo, sio kwamba wote ni Kasongo. Tunamuita Kasongo kwa sababu dume anapokuwa anatoka nyumbani mara nyingi huwa anasahau nyumbani ni wapi. Lakini hao wanakaa kwenye mashimo. Wanapokaa kwenye mashimo, mara nyingi dume na majike ndio huwa wanasaidiana kuchimba mashimo. Basi anaweza akachimba shimo, akitoka tu kidogo anasahau ni wapi alipokuwa anachimba shimo. Kwa muda mwingine unaweza kukuta anachimba lile shimo ama anachimba mashimo tofauti tofauti kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 11 asubuhi, anakuwa hajalala, anaendelea na safari. Ndio maana tukamuita Kasongo. Lakini dume pia anapotoka kwenye familia mpaka aje kurudi, ni kwamba mpaka kule atakapoenda kwenye majike mengine akikuta kuna matatizo, ndo anaweza karudi kwenye familia yake. Lakini ndio mnyama pekee ambaye ikipita dakika 1 mpaka 2 huwa anasahau, na ana mtindo wa kuhakikisha hatari.
Anatelekeza familia.
Yaani kama kuna hatari anaona kabisa hii ni hatari, lakini anakuwa hana uhakika kama ni hatari. Yaani sawa uone moto, unaona kabisa ni moto, lakini mpaka ushike ndio ujue kama ni moto. Kwa hiyo kwa ngiri anaweza akamuona simba kalala sehemu ama chui, lakini anachokifanya yeye ni kutoka kwenda kumpiga kwanza kuhakikisha ni simba mwenyewe. Na pia unakuta anapokimbizana na simba anaweza akakimbia akaingia kwenye shimo akakaa dakika. Kwa nini tunamuita officer? Because they are busy for nothing. Hapo alipo anaweza akanyanyua tu mkia juu akakimbia bila sababu yoyote ya msingi. Ndio maana tukamuita officer. Na pia
Leo spidi yake ni balaa.
dume ndo unakuta anakuwa mkubwa, jike anakuwa mdogo, na dume anakuwa na meno, yale meno yake ya nje yanakuwa yametoka, na zile anatumia kama silaha. Ukimwangalia mbele ya shingo yake pale, mbele ya usoni pale, kuna ile ule uso wake umeshuka chini, ile tunaita long muzzle. Ile long muzzle akiwa amechukia kwa binadamu ukamwekea mguu, labda unataka umzuie, ana uwezo wa kuvunja kabisa, kwa sababu ni ngumu mno.
Labda swali hapo.
Nyama yake pia. Simba wanasema hawachagi hata mfupa.
Simba anapotaka kufundisha watoto kuwinda kuanzia miezi 6 huwa anatumia hawa ngiri. Na nyama yake simba huwa anaipenda kwa sababu ndo mnyama mwenye nyama laini, na huwa anapenda sana pindi anapokuwa ananyonyesha au anapokuwa anataka kufundisha watoto. Kuna leo group la swala kule, kuna swala karibu.